Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Kwanza karibuni chakula,
Amen.
Watashuhudia live, watakiona.
sisi tunakula. Kweli kinaonekana tu na unaweza ukabagua chakula ila wakati njaa haijauma. Njaa ikiuma hata ugali na chumvi unakula. Wakati tumetegeshea kamera vibaya, chakula kionekani.
Mimi nimeishia kula ugali na parachichi siku zote za maisha yangu, kwa hiyo hadi maparachichi tu bila mboga nyingine eh, au ugali ndizi tu
Ugali ugali parachichi tu. Sawa basi. Ya kuiva.
eh. Na kuna wakati nyumbani kutokana ilikuwa changamoto, utakuta mama hayupo, ameenda kujumua, kwa sababu mama yetu alikuwa anapambana sana kwamba watoto yaani tuhakikishe chakula kiko nyumbani, ila akishindwa kabisa utakuta unga upo, ila mboga maharage ndio uhakika.
Sasa uonekane.
Sasa mimi utakuta nimerudi wiki nzima nakuta maharage. Nilikuwa nanunua ndizi moja eh.
Zinakuchosha.
Nilikuwa nanunua ndizi moja namalizia ugali na shiba.
Nakuta mboga zile zinakuchosha, maharage kila siku kila siku.
Eh, eh.
Ami kwetu ilikuwa ni ndizi tu.
Ndizi peke yake.
Ndizi hizi tuna mapishi yetu ambayo nikikuelekeza huwezi kuelewa chochote.
Ulishawahi tupikia.
Yaani unapikia zile za kusonga tu nakula mchuzi pembeni. Zile za nasemea zile za kuweka maharage, nyanya chungu, dagaa, yaani chochote nyanya, chochote naweka humo humo. Hizo ndo chakula ambacho sisi tumekulia.
Aise.
Nilikuwa nasema, he, unaweza kula ugali kila siku? Mimi siwezi, maisha mjini mimi sitayaweza.
Sababu ulikuwa unaona kero au
Nilikuwa naona siwezi kula ugali. Yaani ugali kila siku.
eh.
Nilikuwa naona ngumu. Alafu sasa wali ni kila sishibi, naamka mara tatu naamka chakula. Kama ndio siku ya mfungo, inabidi niamke saa 11 ili kwa nguvu ndio nipate nguvu za kufunga kesho yake.
Eh.
Lakini sasa hivi chakula chochote.
Da.
Kama hapa tunakula ugali na mboga hizi hapa. Parachichi, mboga majani na mayai. Ya mayai tumeyatengeneza kwa namna tunayojua sisi.
Na maziwa. Na maziwa.
Tumeweka nyanya na maziwa, wanaopenda maziwa. Lakini tunakula chakula kinashuka sana. Chakula kinaweza kawa kibaya, unakula unabagua. Sasa hizi sisikii njaa kula chakula ugali.
Mm.
Labda chips mayai ningekula au chips kuku.
Na ugali hapana.
Mimi ugali hapana. Kumbe njaa inakuwa haijauma. Njaa ikiuma unakula chochote.
Kweli.
Lakini kwa yote bado tunazidi kuwa na huzuni. Baada tunazidi kuwa na huzuni tukiwafikiria sana ndugu zetu ambao wamehukumiwa kifungo cha miezi 6.
Kaka zetu dada.
Bila faini.
Mm.
Manake
Kumbuka wale walikuwa watu wa watu, kuwakuta kwenye uovu wowote kuwashuhudia.
uwakuti
Wakuti.
ila inauma.
Tangu hivi ni siku leo itakuwa siku ya ngapi?
Yaani mama, siku zinahesabika sasa
Ilikuwa Jumamosi, Jumapili, ilikuwa
Eh, Mungu.
bila faini.
bila faida.
Haya, nikirudi nyuma nazidi kujiuliza, huyu aliyewaambia wakubali kila kitu alikuwa nani? Tena alikuwa nani kwenye hiyo kesi? Yaani akujiuliza ni mengi.
Mengi ila sasa.
Unaweza ukajisahau kama tunakula hapa, kumbe tunarekodi kule.
Aha.
Mtu anaongea na ambayo sio.
Kwa kweli tuwe na kiasi.
Lakini panauma na maswali ni mengi.
Panauma.
Tumesema yani hata robo haijafika.
Kwa nini wahukumiwe bila faini? Na baba mara ya kwanza alihukumiwa bila?
Bila faini.
Ngoja tu, ngoja tu yani hapo.
Ah.
Alafu kesi itoka kusikilizwa saa 7.
Eh,
Hukumu ikasoma.
saa 8. Yani ilipita lisali moja na dakika chache sana.
Yaani lisaa, sio lisaa, sio masaa mawili.
Nakumbuka nimeimba hadi kwenye wimbo.
Asante. Ndio ikasoma hukumu ndani ya muda mchache baada ya kumsikiza shahidi wa mwisho, si?
Mm. Eh, naam.
Hukumu apewa adhabu.
Nilifundisha. Sababu yeye ndo mhalifu.
Iwe fundisho kwa watu wengine.
Kuliko waliwahi kutokea.
Walimuita Unlawful Society.
Na da
Kwa tukiangalia alivyohukumiwa mzee, tukiangalia kaka zetu walivyohukumiwa, tunasema hii ni dalili mbaya kwa kina sisi.
na kina yani
Sio sheria.
Ma, mama.
Tunajua maombi tu na ibada na kuishi bila kumuumiza mwingine. Yaani tunajua tu sisi kuomba, yaani tunajua kufanya kazi kwa nguvu, kuomba,
Mhm.
kufunga
kufunga, kutenda jambo ambalo halimuumizi mtu mwingine na halikuumizi wewe
Mm.
basi
basi. Kwa si vitu vya sheria, si mahakamani, tuliwahi kudhani kama tutapelekwa mahakamani siku moja.
sababu sheria wada
Hapana, tukufikiria.
Mimi kwa sababu hajanikamata.
kutoka Bushangalu ulikuwa na ndoto hiyo kwamba mimi mtakatifu wa Mungu nimetoka Bushangalu ndakamatiwa nini?
Wapi? Nilikuwa yaani wapi? Nilikuwa nakuta sikuta wale wafungwa wale wamevaa nguo za kifungo. Mimi shetani hii mikubwa hii. Michawi ndio mishetani. Takuwa mishetani mikubwa ikae huku itumikie kifungo. Ngoja nikamate mimi. He. Kumbe hadi sasa mimi nimeiba nini? Nimempiga nani? Nimemtukana nani? Ah. Kumbe huko anakuja yeyote, saa yoyote ni muda wote, mtu yoyote anaenda kule.
Yoyote inategemea tu nani anasema aende.
Nilijifunza mama. Kwa hiyo sasa na anayeongea, kwani mashimo itegemea kuwemo ndani, si ametoka, si bado yumo.
Dada dada, sijui mimi mpaka saizi natafuta habari yake.
Kwa hiyo na anayecheka ajue tupo duniani. Unaweza ukanicheka leo.
Tupo leo kesho.
Kwa hiyo sasa ile swala la kaka zetu ni zito.
Waswahili wanasema kwamba usi
Ili swala la kina kaka ni zito.
Mzito dada, inaumiza kichwa.
kweli.
Waswahili wanasema, unataka kusema?
Waswahili wanasema usimdharau mtu, haujui kesho anaweza kuwa nani. Alafu maisha ya leo, maisha ya leo sio, yani sio utaishi leo, unavyoishi leo vizuri au unavyofanya leo basi na kesho utaishi vile hivyo hivyo.
Usimdharau
Kwa hiyo tunashangaa unakuta kama ndugu zetu hawakutarajia kwamba watakutwa na hilo tatizo au wataingia kwenye hiyo
Hawakutarajia
Nasikia Denise walikuwa wanamwambia kwamba baada ya kumkuta naye simu akasema nimeuziwa na kaka yangu, yuko wapi yuko, kwa sababu simpigie simu, sema wewe yule hawezi kukimbia, tutamkuta tu.
changamoto
Na wakamkuta kabisa mtu wa Mungu. Sasa sije mfano Paulo akimbia unaenda kwa mfano.
yupo tu ofisini kwako.
Kwa hiyo tukiona hivyo tunasema hii dalili mbaya kwa kina sisi.
Dalili mbaya
Utakukuta na sheria tunajua sisi maombi na kutenda wema, wanakukuta kwa mujibu wa sheria, mujibu wa sheria. Mungu, ibada na wema. Usiishi kwa kumuumiza mwingine kwa mujibu wa sheria. Nasema we, yani sheria kuu ni haki. Sheria nyingine mpende jirani yako, yani hiyo ndio sheria kuu.
kama nafsi yako.
We, nasema hivi kwa mujibu wa sheria hapo umekosea miaka 3.
na sasa lengo kuu nidhamishe mtu akae katika kutenda mema, yani asitende mabaya.
Wewe unaongea uonekani.
Ilikopo ni kumnidhamisha mtu akae
Sije kanikamata mimi sema ni mimi ninayeongea. Wakuonage.
kwa kweli.
Sogea huku.
Ngoja nisogee tu asije wakakupeleka tena niwake zamzam na wewe unaniletea chai
Wanikamata mimi nasema we ndio nayeongea. Wakujua wakuone ndio wewe.
Kwa hiyo kazi, lengo kabisa kabisa la sheria ilikuwa mtu ni kumfanya awe na discipline, akae kwenye kutenda mema, akae kwenye kutenda vizuri. Lakini mtu ambaye automatic anatenda vizuri, huyo sheria haiwezi kushughulika juu yake.
Kwanza angepongezwa.
Sasa kwa sasa dada, tusileke papo. Mimi sitaki kufungwa kama wewe.
Saizi tuliko
Kata mama. Oh. Kama inakuua. Mimi nikaa siku ngapi? Nikaa siku 6.
Zamzam sio mbaya ikiwa zamzam.
mama mwenyewe mama. Tulikaa siku ngapi? Siku tatu eti?
Nyie mlikaa mbili tatu.
Tatu, tatu ndani.
Mimi hapa ndo ambaye sijaenda hapo.
Ile siku ambayo walikuja na karandinga pam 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 pam.
Ona mama, tulifanya ubaya gani?
We, wote ingia humo. Mama Mbarikiwa, Mama Mbarikiwa yuko wapi? Mama anasema jamani, kuna nini nyumbani kwangu hapa?
Mm.
Labda kuna mtu nimempiga huko, nimeiba, Nimefumaniwa na mume wa mtu huko, Kuna nini? We, ingia kwenye gari. Mama Mbarikiwa anasukuma, tafikiri yani wale mateja wale amekutwa kwenye kijiwe cha bangi, anakataa kuingia kwenye gari.
Utauliza, utajibu mbele ya safari. Mm.
Mama Mbarikiwa, Mungu wangu, na mama yetu anaumwa.
Yani walinisukuma
Mlevi mwingine alivyoona sema, he, nimeacha mimi ulevi na ubakaji na ukabaji, nimekuja kwa Mungu.
Mm.
Na huku kwa Mungu mama mchungaji ndio hivi.
kule kule nilikuwa nafukuziwa na makarandinga na maaskari, huku
Niko kila siku nakimbizwa.
Eh.
nako
Akasema he, Kumbe na kwa Mungu na kwenyewe wanakamata tunapeleka polisi.
Mama we,
Alikimbia.
Wewe niendage we na kwa Mungu.
Eti jamani. Huyu amekimbia anaogopa kama wewe baki hapo endelea kuongea. Jiandae. Ah, kumbe wewe ulikaaga kule.
Nilikaa mama.
Mkafika kule mama yetu hali ikamzidia ikawa mbaya.
Hali ya mama ikawa sio nzuri, ikawa mbaya.
Sababu ya baridi.
Baridi.
Alafu hajaruhusiwa kunywa dawa.
Yaani mle ndani unavua viatu. Alafu ni ndani mchafu.
Na hapajua mama. Na nisimulie.
Ah, nishawahi kwenda.
Wewe ulikaa siku mbili? Mimi nikaa siku 6. Tena niko peke yangu. Nyie wewe mlikuwa mnatiana hapo moyo. Sema tuombe Bwana Bwana Bwana. Mimi nilikuwa mwenyewe.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa vile tulikuwa wengi. Kwa hiyo hata ule ubaridi sana upepo sana.
Mimi nilikuwa mwenyewe na aliyeleta kukaa hata masaa mawili yakufika.
Hamna
Alikutwa na bangi ila hakukaa. Mimi niliyesema kijana nimeng'oa meno. Nilisata. Nilikaa siku za kutosha. Kwa hiyo sasa sijui. Sijui tunakwenda.
Mungu awatetee wa ndugu zetu.
Awatetee ndugu zetu, awatetee kabisa. Naombea tu kwa Mungu huko waliko.
Mungu sikia namna ambavyo tunaombea.
Huko waliko tunaongea hawasikii, hawatuoni ila Mungu anatusikia. Basi tunachoomba tu ombi letu kuu kwa Mungu, awape nguvu ya kuweza, awape nguvu ya kujibu kwa busara, kwa hekima, awape nguvu ya kuvumilia yote itakayokuwa anaendelea kule, ila wasimwache na moyoni wasimwazie Mungu vibaya, kama ambavyo mzee wetu ameenda kule amekaa miezi 5 kasoro, ila ametoka anamwazia Mungu, anampenda Mungu zaidi, moyo wake kwa Mungu umeelekea zaidi, amempenda Mungu zaidi.
Mungu Nilishangaa sana dada Sifa. Siku ile baba amerudi, ile siku ambayo amerudi baba, nilishangaa. Yaani amefika tu hapo akapiga magoti akaomba. Alilia, alilia, akana mshukuru Mungu.
Sisi wengine
Amemaliza tu kumshukuru Mungu, akaanza kuimba,
mwingine angeanza Mungu haupo, Mungu haupo.
Kweli.
Wewe ni Mungu gani wewe? Ungekuwa ungenisikiliza ungenisaidia.
Kwa maumivu alionayo. Kwa maumivu alionayo.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Ukiangalia maumivu ya mtoto, mama anaumwa, yeye mwenyewe.
Maumivu ya mtoto, maumivu ya mama, yeye mwenyewe afya yake.
Alafu ametoka tu kule, amefika hapa, akaa analia kwa uchungu anamuomba Mungu.
Inatosha, inatosha. Kamera hapo. Ukamate.